Kamati ya usalama ya wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Judith Nguli ambaye ndio mkuu wa wilaya hiyo imefanikiwa kufika nyumbani kwa mwanafunzi Sara Seteto ambaye ni mfugaji jamii ya Kimaasai baada ya wazazi wake kushindwa kumpeleka shuleni katika shule ya sekondari wa Midakawa tangu mwezi Januari, wanafunzi wenzake waliporipoti kwa madai kuwa hawana uwezo, jambo ambalo likilazimu kamati hiyo ya usalama kufika nyumbani kwa mwanafunzi huyo kumsaidia vifaa mbalimbali vya shule ikiwemo uniform, kisha kumpeleka katika shule hiyo ya sekondari ili aweze kuanza masomo rasmi.
Kwa hiyo mimi nilisema nitumie nafasi hii na waandishi wa habari mnifikishie salamu. Lakini pia kuna watu wanatumia watoto wadogo kama hao kujibania matumizi. Anaona mtoto mdogo kama huyu hana gharama, atamtreat vile anavyotaka yeye. Sijui nitumie lugha gani nzuri, lakini nisitumie tu kwamba anataka kumpelekesha vile anavyotaka yeye, kwa sababu ni mdogo, anabana matumizi. Jamani, wapo wamama watu wazima, wapo wanawake wakubwa tu, waache kubana matumizi, wakatumie watu. Watafute pesa, watapata wanawake huko, sio watumie kubana matumizi kwa ajili ya watoto wadogo kama hao. Akijiona tu hana uwezo wa kuchukua huyo mkubwa, anakimbilia kwenye vitoto. Waache hizi tabia, wasibane matumizi kwa watoto wadogo, waende wakatafute mtaani, watakumbana nao. Wapo tena wengi, wala hawana, yani wala hawahitaji wapo wanawake wapo, waende wakatafute wagharamie hao, waache hao watoto wapate haki zao, kwa sababu serikali iko kazini na tuko makini sana kuhakikisha watoto hao wote wanaenda nini? Wanaenda shule. Kwa hiyo nikuchukue Sara, twende tukupeleke shule mwanangu mzuri, tumekubaliana usome, sawa? Usome na ufanye vizuri uje kusaidia familia. Na mimi nitafuatilia maendeleo yako hatua kwa hatua, na ninakukabidhi leo kwa afisa elimu. Yuko afisa elimu nimemwacha pale. Atafika hapa kuja kuchukua, tunakwenda naye mpaka shuleni, tunakupeleka wewe leo. Kimuuliza sababu hana. Sasa sisi tunasema mtoto kwa mujibu wa sheria ni chini ya umri wa miaka 18. Sara una miaka mingapi? Ana miaka 16. Kwa hiyo bado ni mtoto huyu kwa taratibu za serikali. Sasa mtoto anapokuja ofisini kwa mkuu wa wilaya hataki shule, kaletwa, manake ni nini? Sisi tunaona kuna mawili, ama ni yeye mwenyewe ama kuna mtu anamshinikiza akatae. Ndo naongea hivyo. Sasa haiwezekani tu kwa mtoto mdogo kama huyu aseme tu sitaki shule. Haiwezekani. Serikali inalinda haki za watoto. Mtoto yoyote hapa alipo hapa ana haki yake, na hamna aliye juu ya sheria. Hayupo aliyekuwa juu ya sheria. Kama haki yake ni kusoma, lazima aipate shule. Miaka ya zamani huko ilikuwa haipo hiyo anayosema bwana huyo. Ilikuwa mtoto tu anazuiliwa, hamna mtu anajali. Lakini miaka ya sasa hivi mzazi ukisema baki hapa unichungie ng'ombe, we mzazi tutakutia hatiani. Ndio maana hapa leo nimekuja na polisi wangu, yuko hapa anasubiri wakutia watu hatiani. Kwa sababu utakuwa unakiuka, unamdhulumu haki yake ya msingi. Kwa sababu maisha yanabadilika. Ulivyokuwa wewe mama ni tofauti ambao wako hawa dunia nyingine sasa hivi. Wako katika mazingira mengine. Sijui tunaelewana mama? Kwa hiyo yale mazingira tulioishi sisi tusiende kuyapeleka kwa hawa, kwa sababu hawa nao wana mazingira yao kwa sasa. Zamani ilikuwa mtu hata asiposoma amesoma sawa, lakini sasa hivi wana haki. Usipompeleka shule wa kuchukuliwa hatua ni we mzazi. Hasa watoto wa kike nao wana haki yao ya kusoma. Sasa nimejaribu kufanya kauchunguzi kangu, nagundua kuna tabia hii ya watu kushinikiza watoto wasiende shule, hasa katika tamaduni na mila hizi. Hatufanyi vizuri, hatuwatendei haki watoto. Kwa mfano sasa hivi nina mtoto hapa. Nina mtoto hapa. Tunamtafuta, anaitwa Dorcas Palaketo Muhumbi. Tunamtafuta huyu mtoto na mimi nimesikia yuko sehemu huko. Anaitwa Dorcas Palaketo Muhumbi, ni mgeni. Kuna familia inatuhumiwa, si hatuna uhakika nayo. Lakini Lakini kuna familia inatuhumiwa huyu mtoto imemchukua. Nimeshamwelekeza polisi na vyombo vingine vya usalama vimchunguze huyu anayetuhumiwa, kama ni kweli. Kama sio kweli basi atakuwa amepona. Lakini kama ni kweli amefanya, tutamtia hatiani. Na familia hii inaambiwa inaitwa Tipaa Mtitu. Familia ya Tipaa Mtitu inahusika na kumzuia huyu mtoto kwenda shule Dorcas. Sasa hii ni tuhuma kwa familia ya Tipaa Mtitu. Lakini kama ni kweli atapata mtihani, kwa sababu sisi huyu tunatetea haki za watoto. Huyo Dorcas. Lakini huyu kwa nini anakataa? Ndio maana leo nimekuja kumbeba kumpeleka shule. Lakini nashukuru Mungu. Sara, tunaenda shule leo. Tunaenda shule. Kwa hiyo leo tunaenda naye shule, lakini hizi tabia za kuchukua hawa watoto wa shule jamani ziachwe. Miaka hiyo ilikuwa zamani, sasa hivi tuko miaka mingine. Tutafute namna nyingine ya watu kutusaidia, kutuchungia, watu kutusaidia na mambo mengine. Tutafute, hawa watoto ni wadogo. Nikimwangalia yule ni mdogo yule, lakini tayari ana mtoto, mtoto kazaa mtoto mwenzie. Zamani ilikuwa hivyo, lakini sasa hivi haiko hivyo. Tusiishi yale maisha ya zamani, kwa sababu mwisho wa siku utakumbana na mkono wa sheria, utaingia kwenye matatizo. Huyu ni mtoto wa kike, si kweli? Si kweli? Si ni wa kike huyu? Si leo tunampeleka shule huyu? Mimi ni nani? Mimi si ni mwanamke? Mbona leo mimi ni mkuu wa wilaya? Manake huyu ni mkuu wa wilaya ajaye. Tunapomsomesha anaweza kufika mbali. Sikia mjomba.
Ni kweli.
Akakutoa huko uliko.
Umeona, ni kweli.
Sasa leo mkiwazuia atakutoa wapi? Dunia sasa hivi kila kitu ni shule. Serikali imewekeza nguvu nyingi kwa ajili ya kutoa elimu kwa watoto tena bure, ili kuondoa ile tunaita ujinga. Watu wote wawe na elimu. Sasa wakizuiwa wasije shule, maana yake mnairudisha nyuma serikali. Ina lengo la kupeleka watoto waende shule, kizazi kiwe kimeelimika, lakini mnazuia, maana yake kizazi kinashindwa kuelimika.
Maana huyu unasikia dada,